Nikisema kanisa uanze kunielewa. Bwana Yesu asifiwe. Usiweke jina la kanisa lako pale. Hapana, ninaeleza habari za mwili wa Kristo kwamba kanisa linateswa na dhambi kubwa tatu ambazo nitajaribu kuzieleza. Ndio maana nilikuletea kisa cha Yusufu, jinsi alivyoshinda hii dhambi ambayo leo inasumbua kanisa. Na dhambi inayotafuna kanisa si nyingine, kwamba kama kuna dhambi inalitafuna kanisa ni dhambi ya uzinzi na uasherati. Ni dhambi ambayo imemaliza watu, ni dhambi ambayo imetafuna watu wengi. Na kipimo cha kwamba wewe, maana hapa tunazungumza, tuko kwenye kile kipengele cha hofu ya Mungu, nakumbuka Tulisema ili ujue kwamba wewe ni original, ili ujue kwamba original ya Mungu imerudi ndani yako, ili ujue kwamba wewe sio feki, tulisema viko vipimo vya kuweza kujipima navyo. Kama watu wenye waliokuwa wanasumbuliwa na kisukari, BP, ili ujue kwamba BP imeisha, kuna vipimo wanawagawia kwamba utakuwa unajipima mwenyewe. Kama ulikuwa unasumbuliwa na kisukari, kuna vipimo wanasema unajipima mwenyewe. Ukishajipima unajua sukari imepanda, imeshuka, iko nomo. BP zimepanda, zimeshuka, ziko nomo. Unajipima mwenyewe. Sasa hapa nataka nikupe kipimo. Mwangalie jirani yako, mwambie pokea vipimo. Yaani hivi vipimo utembee navyo, ujipime mwenyewe, wala usisubutu watu wakupime. Hii kujua wewe ni fake au original, usitarajie vipimo vya watu. Jipime mwenyewe. Nilikuwa nawaambia watu mahali, ukiwacha watu wakutafasiri wewe ni nani, watakosea. Watakutafasiri ndivyo sivyo. Nitoa mfano mmoja ambao sio mzuri sana, maana ni kama unajidhalilisha kiasi fulani hivi. Siku moja tulikuwa mahali, tuko kwenye semina kama hivi. Nimehubiri, nimemaliza, tunatoka nje, wanakuja watu wanasema, baba mchungaji, tumeona tuwai lift kutoka kwako, una gari yako imejaa, una nafasi ili maana tulikuwa tunafanyia mbali kidogo alafu tunarudi mbali kidogo. Wananiambia, baba mchungaji, tunaomba usitusahau, tuko wawili tu kwenye gari yako tutapata nafasi. Hebu niambie, gari huna alafu watu wanakuja kukuomba lift. Unajua kwa nini? Siku ile nilikula suti nzuri tu, kwa hiyo wakaona katika magari mengi haya na la mchungaji litakuwepo. Kwa hiyo wakasema atakosaje mhubiri mkubwa namna hii eti hana gari? No, atakuwa nalo. Wakanitafasiri kwamba nina gari, alafu wanakuja kuniomba lift. Tulikuwa na rafiki yangu mmoja akacheka. Sasa walimtafasiri kama vile anawacheka kwa nini wanamuomba mhubiri lift. Kwa hiyo wakajisikia vibaya, wakasema tumekosea. Yaani yule jamaa ndo anacheka, alafu mimi siwaambii kama sina, nawaambia changamkeni, magari ndio yanaisha huko. Endeni kuomba lift kule. Wakasema kwa hiyo la kwako limejaa. Nikasema nawaambieni magari ndio yanaenda hivi, msipochangamka yataisha. Kwa sababu kuwaambia sina naona aibu, lakini nawaambia kiaina, changamkeni ndio magari yanaisha hivi, harakisheni. Maana mimi na uhakika nitapata, nyie changamkeni huko. Kwa hiyo wakaelewa kwamba yawezekana leo hakuja naro, kwa hiyo ndio maana leo hana. Unajua kwa nini? Walinitafasiri vibaya, walinitafasiri ambavyo mimi sivyo. Hivi nafikiri maombi ya hawa kuhusu mimi wananiombeaje? Wanasema Bwana umlinde mtumishi wako anapoendesha gari, mwepushe na ajali. Wakati walitakiwa waniombee, Baba msaidie mtumishi wako akiwa kwenye daladala asiibiwe, akiwa kwenye mwendokasi wasimsumbue, akiwa anaposafiri saidia mabasi. Wao wananiombea tofauti na nilivyo. Ukiacha watu wakutafasiri, watatafasiri tofauti na ulivyo. Wewe ndio unajifahamu. Amen.
Mimi kilio changu ni kwamba Mungu anipe usafiri, wakati wengine wananiombea niendeshe salama, wakati sina. Wananitafasiri tofauti na nilivyo. Si unaona kuna watu wanavyokutafasiri wewe, wanakutafasiri wanavyokuona hapo. Jirani yako anakuombea, baba umbariki huyu na familia yake na watoto wake, wakati we bado hujaolewa, wakati we bado hujaoa, anakuombea watoto, wakati maombi yako wewe unaomba mume, wakati maombi yako wewe unaomba mke. Jirani yako anaweza akakuombea tofauti na ulivyo, lakini wewe unajifahamu, unafahamu madhaifu yako. Kwa hiyo lazima ujipime. Lazima ujipime wewe ni nani, uwe na vipimo vyako. Kwa hiyo ndio maana hapa nakupa vipimo utakavyotembea navyo. Mwamgeukie jirani yako tena, mwambie pokea vipimo. Haleluya! Ambavyo utajipima wewe mwenyewe. Ukiacha watu wakutafasiri, watu wanakuona ni bonge la mtu wa kiroho, wakati wewe unalia usiku na mchana kwamba kadhambi ka uzinzi, Mungu niondolee, Mungu nisaidie, kana ni nyanyasa. Watu wanakuona bonge la mtu wa kiroho, wanakuheshimu kweli. Ndio maana hapo jirani yako amesema Bwana asifiwe sana, ubarikiwe. Angejua matatizo ulionayo, hata hiyo Bwana asifiwe asingekupa, ila angeweka mkono juu yako kukuombea, maana angejua shida ulionayo, lakini bahati mbaya hajui. Muulize jirani yako, eti unanijua? Jirani yako anasemaje? Anakufahamu? Wala na ulivyoulamba na ulivyopendeza, anakuona ni bonge la mtu wa kiroho, wakati wewe unajua. Eti dada, si wewe unajifahamu? Si unajifahamu kwamba hata kodi ya nyumba ya mwaka huu aliyekulipia ni mume wa mtu? Wewe unajijua. Achana na watu wengine. Wewe unajifahamu aliyekupa mtaji wa huo msingi wa biashara unaofanya si ni mume wa mtu? Si wewe unajua? Wakati wewe unaomba unasema, Baba, nimechoka kudanga, nimechoka nani, nimechoka, nipe wa kwangu. Haya magari ya mkaa nitaenda nayo mpaka lini? Hii miuzi mpaka lini? Nahitaji cha kwangu original. Watu wanakuombea mengine kabisa, hawajui matatizo ulionayo, hawajui kilio unacholia. Amen. Haleluya. Eti baba, si unajifahamu kabisa kwamba una kamchepuko unakokwenda kutuliza moyo baada ya vuvuzela wako kukusumbua. Akikusumbua vuvuzela wako unakimbia unaenda mahali. Si unajifahamu? Lakini uko hapa watu wanakuona kabisa, wanasema mkeo hajambo, anaendeleaje? Wanamfahamu yule mmoja, huyo mwingine ni siri yako mwenyewe. Kwa hiyo wewe unajijua tatizo lako. Siku moja nilikuwa nahubiri mahali, nikahubiri, nilikaza vijana wafanye kazi ili waepukane na uwizi na utapeli na ujambazi. Nikahubiri. Sasa alikuwepo mzee mmoja akapenda sana yale mahubiri. Tulipomaliza akasema, mchungaji, umenikosha moyo wangu. Hawa vijana wafanye kazi kabisa hawa, sio na nini na nini. Akashukuru na nini. Tulikuwa tunahubiri injili zetu zile za vijijini. Sasa vijijini kuna tunyumba twa kulala wageni ambacho chumba exact kile kile ambacho kwa kweli kiko standard 5,000. Vile vingine ambavyo ni vya kawaida 2,500. Ndio mnalala hapo, na mashuka hayafuliwi ila yanahamishwa kwa sababu mhudumu ni mmoja. Kwa hiyo anahamisha aliyolalia huyu anaenda kumtandikia mwingine bila kufua, anahamisha. Kwa hiyo ukienda chumba cha mpendwa, maana wakati mwingine tunaenda kama timu, unaenda kuwaona wapendwa unagundua, aya, shuka langu hili ambalo nililalia jana halijafua, limefanywa shift tu kutoka hapa kwenda hapa. Sasa yule mzee akasema, mmefikia wapi? Nikasema tumefikia hapa. Akasema, mchungaji, kwa injili hii na kulipia siku mbili mimi. Kwa wakati wa 10,000 yake akalipa. Akasema alafu nitakuwa nakuchukua na kupeleka kwenye mkutano. Maana mimi nimekuja huku shamba, nina miradi yangu huku. Kwa hiyo nipo huku pia nina site yangu huku, kwa hiyo nitakaa. Kwa hiyo wiki hili tuko wote. Kwa hiyo nitakuwa nafanya kazi zangu, najua muda wako na kuchukua na kupeleka dada. Haya, ubarikiwe. Kesho yake akanichukua akanipeleka mkutano, injili ikaanza. Siku ile nilishughulika na wababa waliotelekeza wake zao. Alafu wanashughulika na vibinti vidogo vidogo, wameacha wake zao, wanashughulika. Nikanyoka na hao wababa, kumbe na yeye kamwacha mama kule huko site, ameenda na kisichana yuko nacho kule. Sasa wakati nahubiri, Hasira zikampanda kwamba yani wamemwambia mambo yangu yote, alafu ndo anakuja kuhubiri hapa. Sasa mimi namchukua na gari yangu alafu nampeleka. Kwa nini asiniambie kwamba hii tabia ni mbaya? Kwa nini anasimama madhabahuni alafu anaanza kunisema? Mimi sina habari, nimenyoka naye. Yani anageuka kushoto na mawe tu, anageuka na mawe tu. Yana mwandama moyoni amechukia kabisa. Na jana yake aliniahidi kitu kimoja kizuri kweli. Akasema, mchungaji, unajua kwa huduma yako hii hutaki kupanda bodaboda. Wewe unasema mimi nyumbani na magari bwana, ambayo mengine yanakaa bure. Sasa moja nakupa wewe, utalifanyia marekebisho kidogo, litakusaidia kwenye huduma. Akasema ubarikiwe mtumishi, ubarikiwe sana. Akasema hey, maana tusipowawezesha sisi, nani atakayewawezesha? Nyie mmeitwa bwana, mtuhudumie. Amefurahi. Sasa injili ilipoanza na gari likayeyuka. Injili ilipoanza sikubebwa tena, nikatembea kwa miguu paka kwenda, sikumuona. Baadaye akaja kesho yake, amekuja hasira ziko hapo. Akasema, mchungaji, unajua watumishi wa Mungu hamtaki kuhubiri umbea. Nikasema umbea gani? Akasema wewe wamekusimulia mambo yangu, alafu unaenda kusema pale. Hivi unaelewa tatizo lililonifanya mpaka nikamwacha yule mama? Yule mama ni matatizo. Yule mama, sasa mimi namshangaa maana sielewi chochote. Sielewi kinachoendelea. Kumbe injili ilimkamata sawa sawa, ilimuweka sawa. Nikasema na bahati mbaya sasa kale kamudada alikokwenda nako kaliokoka kwenye mkutano, kakafunga virago, kakaondoka. Kwa hiyo nikapoteza ndege wake. Sasa ndege wake kapotea, kuna kupewa gari hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nilipomkumbushia mzee vipi, akasema nini? Yaani wakati ule samahani, nimeshauza ile. Yaani nikasema sawa, nitapambana na hali yangu, nitafika tu. Nitadunduliza tu na mimi nitanunua ya kwangu, tutapishana barabarani, tutawashiana tatu, tutaheshimiana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo wewe unalifahamu tatizo lako. Ndio maana nataka nikupe vipimo. Uwe unajipima wewe ni nani. Kwa sababu ukiacha watu wakutafasiri, watakuweka kwenye level ambayo haipo. Watakuweka kwenye level ambayo sio ya kwako. Watakuweka kwenye level ya watu wengine, wakati wewe unayajua matatizo yako. Unafikiri kilio chako ukijui wewe? Kinachokufanya mpaka uwai ufike hapa uombe na nini, watu wanakupongeza, asante kwa kuja. Hawajui mzigo ulionao. Mzigo unao mlilia Mungu, unao mzigo. Sasa tusema kipimo cha kwanza ambacho unaweza ukajipima nacho kwamba je, mimi ni original au nimeshaachiwa ufeki ndani yangu. Tulisema kipimo cha kwanza ni hofu ya nani? Hofu ya Mungu. Kiwango cha hofu ya Mungu kwenye maisha yako ndicho kitakacho kudhihirisha wewe ni nani. Unapoona hofu ya Mungu inakuzuia kufanya dhambi, hiyo ndio alama ya kwanza ya kujua wewe ni original. Lakini ukiona unaichapa dhambi bila hofu, hata ukifanya husikii uoga, husikii hatia, husikii kukusutwa ndani, ujue wewe ni feki. Amen. Hallelujah. Kuna simu fulani wanasema ukitaka kujua hii ni original, bonyeza kwa nguvu zero, unaikandamiza. Ukiikandamiza zero kwa nguvu, kunatokea vitu fulani. Wanasema unajua hiki ni original. Kuna namba zingine wanasema ukitaka kujua simu yako wewe umejisajili, bonyeza sijui nini, bonyeza nini, weka reli, bonyeza nini, nenda. Unakuta tu jina lako kuonyesha kwamba umesajiliwa. Kuna vigezo ambavyo ukivifuata kinakupa matokeo. Na mimi leo nataka nikwambie bonyeza zero. Na mimi leo nataka nikwambie weka nyota na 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 leli tena okay. Itakujulisha wewe ni nani. Sasa pa kubonyeza, bonyeza kitufe kimeandikwa hofu ya Mungu ndani yangu. Ukibonyeza hiyo itakujulisha wewe ni original au wewe ni feki. Maana kama wewe ni original, hofu ya Mungu ikatawala ndani yako, hofu ya Mungu haiwezi kuishi na dhambi. Ndio maana wana wa Mungu walio na Mungu ndani hata wakikosea, maana kukosea kupo, wewe ni binadamu. Kukosea kwetu ni sehemu ya ubinadamu wetu. Kuna mtu mmoja nikamwambia kama unasema mimi sikosei, hatuwezi kukuita binadamu, tunapaswa tukuite Mungu.
Kwa sababu ndiye ambaye hakosei. Binadamu tunakosea, iwe kwa kusema, iwe unaweza ukafikiri neno hili ni zuri, kumbe mwenzio linamuumiza. Unaweza ukafikiri jambo ni la kawaida, kumbe mwenzako limemfika vibaya. Sasa anapokuambia umeniumiza, umekosea, wana wa Mungu ni wepesi kutubu. Wana wa Mungu ni wepesi kusema nisamehe. Wana wa Mungu ni wepesi kutengeneza. Lakini ukiona wewe hatukikosea, hakuna kitu kinachokusukuma uende kutubu, uwe mashaka na wokovu wako. Kwa nini usiwe umefanya dhambi alafu una amani, alafu wala huna hofu yoyote, unaendelea tu, huyogopi na madhabahu, upo tu. Kwa hiyo kipimo cha kwamba wewe una hofu ya Mungu ndani ni pale ambapo dhambi inapokukaribia, hofu ya Mungu inawasha indicator. Hofu ya Mungu inawasha taa nyekundu. Hofu ya Mungu inakwambia no, usifanye, usifanye, kwa sababu ukifanya 1, 2, 3 kwa kweli utamkosea Bwana Mungu wako. Ndio maana Yusufu taa nyekundu ilipowaka, sikia maneno anayosema, nitafanyaje ubaya huu nimkose Mungu wangu? Kilichowasha taa ni hofu ya Mungu kwenye maisha yake. Sasa wewe unajifanya dhambi bila shida, yaani hofu ya Mungu haipo. Kwa hiyo dhambi ambayo nimesema inatafuna mioyo ya watu na maisha ya watu ni dhambi ya uzinzi na uasherati. Ndio dhambi ambazo zinatafuna kanisa leo, imetafuna walio wengi. Ndio maana siku hizi hata injili za kukemea dhambi zimepungua. Unajua kwa nini? Yawezekana wakemeaji wenyewe na wao wametafunwa. Sasa utakemeaje? Ndio nakuta mwisho zinahubiriwa injili za kuparagaza tu, yani wana wa Mungu mubarikiwe. Ndio Mungu aliahidi watabarikiwa. Waambie kitakachowazuia wasibarikiwe. Amen. Ndio maana sasa hivi tumegeuza makanisa, sasa imekuwa maukumbi ya kufundisha watu uchumi, sakosi, vikoba. Watu wenye fani zao wapo, wa vikoba wapo, wa sakosi wapo. Sisi kazi yetu ni kuinyosha mioyo ya watu. Kazi ya kanisa ni kuandaa watu, wakifika hapa tuwaambie watu namna ya wao wawe na mahusiano mazuri na Mungu wao. Hatukatai, mara moja moja tuwaambie pia kwamba Mungu alituahidi kutubariki. Tuwaambie pia baraka ni sehemu ya maisha yetu. Tuwaambie pia yale ambayo Mungu alipanga kutubariki asiwepo mtu wa kuyazuia. Ni sawa, tukifundisha hivyo ni sawa, lakini isiwe ndio main point. Tuwakemee watu wakifanya dhambi, tuwaambie hii dhambi mbaya. Lakini wakati mwingine unakemeaje wakati wewe mwenyewe umeshindwa? Unakemeaje? Ndio mwisho unakutana na injili, mtu anasema napohubiri msiniangalie mimi, tuliangalia neno la Mungu, na mimi ni binadamu na mapungufu yangu, muiangalie nayo yasema shindwa na ulege. Kama hayo maneno hayakusaidia wewe, unatuleteaje sisi? Kwa sababu injili inatakiwa ianze na wewe, ikubadilishe kwanza wewe, ndio uweze kuambia wengine. Yaani wewe mwenyewe una matatizo, unatuambia sisi jinsi ya kutoka kwenye matatizo. Wahubiri sio waganga wa kienyeji wanaosema dawa hii na hii utatajirika, utajenga gorofa. Ye mwenyewe kajenga kajumba kaweka na sapota kasie kakaanguka. Sasa hizo dawa wewe umeshindwaje kutumia uwe na gorofa na wewe? Ili tuambie inafanya kazi kama mimi nilivyojenga gorofa. Yaani wewe unaishi porini, kanyumba kahovyo, chawa, kunguni wa kwako mwenyewe, alafu utajirishe watu wakae kwenye magorofa. Tunatamani kitu ambacho kinaanzia moyoni. Huwezi ukawa unawaimbia watu, hey, badilikeni, badilike. We mwenyewe majanga. Unawaambia watu njoo muje kwa Yesu, we ulienda lini? Lazima uanzie kwako. Injili ya kweli inaanzia nyumbani, na nyumbani ni kwenye moyo wako. Kwenye moyo wako ikutengeneze, ikuweke sawa. Kwa hiyo kipimo cha kwanza ambacho nakukabidhi asubuhi ya leo kinaitwa hofu ya Mungu. Hicho ndio kitakupima wewe ni nani, unaishije. Rafiki yetu Yusufu alishinda dhambi ya uzinzi kwa sababu roho ya Mungu ilikuwa pamoja naye, hofu ya Mungu ilikuwa juu yake. Nilisema lakini ilimgharimu.
Kwa wakati mwingine itakugharimu. Kushinda dhambi sio kitu rahisi. Wakati mwingine itakugharimu. Hata wakati mwingine kupoteza kazi, wakati mwingine kupoteza mtaji, wakati mwingine kuna mambo yatakuandama, lakini Mungu wetu aishie milele hatakuacha kamwe. Atakuwa juu yako na atakupigania. Unachoweza kujipima nacho kwamba wewe ni original ni kile kipimo ambacho tulikiangalia tulipokuwa tunamwangalia Yusufu. Yusufu kilichotuonyesha kwamba yeye alikuwa na original ya Mungu ndani yake ni pale alipojaribiwa ili aingizwe kwenye dhambi ya uzinzi na uasherati. Aliishinda kwa sababu tulisema ndani yake kulikuwa na hofu ya nani? Hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu ni kipimo cha kwanza. Ukiona hofu ya Mungu imeondoka ndani yako, wewe sio original, ni feki. Watu original wana kipimo kinachoitwa hofu ya Mungu. Ile hofu ya Mungu ndiyo inayowazuia wasiingie katika dhambi. Unapotaka kufanya dhambi, hofu ya Mungu inawasha taa nyekundu kwamba unachotaka kufanya hakiko sawa sawa, unakosa amani. Ndio maana unasikia mtu anasema nilitaka ku, lakini nikakuta moyo unakataa. Nilitaka ku, nikakuta moyo umekuwa mzito. Nilitaka moyo ukawa ninakosa amani. Kwa nini? Kwa sababu ile original ya Mungu iliyo ndani yake, iliyokamatwa na hofu ya Mungu, inamzuia. Ndio maana Biblia inasema neema ya Mungu imekwisha kufunuliwa kwetu, nayo yatuzuia kufanya ubaya wa kila namna. Kama hiyo neema inatukataza, haiwezi kutukataza isipokuwa ndani yetu kuna kitu kinaitwa original. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hicho ni kipimo cha kwanza. Hofu ya Mungu kwenye maisha yako ikiwepo ni kipimo tosha ya kwamba wewe una original ya Mungu. Lakini shetani anachokifanya, anaiba hofu ya Mungu. Akiiba hofu ya Mungu, original yako imeshapotea. Itakuwa rahisi kwako kufanya dhambi. Hakuna mtu yeyote atakaye kuweza kukuzuia, kwa sababu ndani tayari hofu ya Mungu haipo. Kwa ndio maana tumesema muombe Mungu sana, hofu yake itawale. Ndio maana Yusufu akasema, nitafanyaje ubaya mkubwa mbaya namna hii nimkose Mungu wangu? Kilichokuwa kinafanya ishi maisha hayo matakatifu ni hofu ya Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kipo kipimo cha pili ambacho nacho kikiwepo ndani yako kitakusaidia. Kipimo cha pili tunakipata toka waraka wa kwanza wa Petro. Waraka wa kwanza wa Petro mlango ule wa 5 mstari wa 5 mpaka ule wa 7. Waraka wa kwanza wa Petro mlango ule wa 5 mstari wa 5 mpaka ule wa 7. Kuna kipimo hapo ambacho kikiwa ndani yako utajijua wewe ni original. Ye ile mistari inasema, vivyo hivyo ninyi nanyi, vivyo hivyo ninyi nanyi vijana watiini wazee. Naam, ninyi nyote jifungeni unyenyekevu, jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Mstari wa 6, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiangalia hapo utagundua kipimo cha pili ambacho kikiwepo ndani yako unaweza kujua mimi original ya Mungu ipo ndani. Kipimo hicho kinaitwa unyenyekevu. Kinaitwa unyenyekevu.
Siku zote aliye na original ya Mungu ndani, automatically yeye ni mnyenyekevu. Tunaposema mnyenyekevu, maana yake tunamaanisha ni yule ambaye ndani yake hakuna kiburi. Kwa sababu hapa Mungu anasema huwapinga wenye nini? Wenye kiburi. Hivi unajua kilichomfanya shetani akaondoka mbinguni ni nini? Ni kiburi. Kwa sababu shetani hakuzini, hakupiga mtu, hakufanya dhambi nyingine. Dhambi aliyoifanya shetani ni kiburi kilichukua nafasi yake. Alipopoteza unyenyekevu, kiburi kikachukua nafasi. Akatamani achukue nafasi ya Mungu. Kiburi kikikaa ndani yako siku zote, kikisha kuondolea unyenyekevu, Mungu hawezi kuwa rafiki yako. Mungu anafanya kazi na wanyenyekevu. Mungu hafanyi kazi na wenye kiburi. Ukishaweka kiburi, maana yake umeshajitenga na Mungu anayefanya kazi na wanyenyekevu. Ndio maana hapa anasema huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa neema wanyenyekevu. Tumesema mnyenyekevu ni mtu anayejitambua kwamba yeye ni binadamu mwenye mapungufu, anahitaji wanadamu wengine waweze kumkamilisha. Tukasema pia mnyenyekevu ni mtu anayejitambua kwamba yeye ni binadamu anayeishi na wanadamu walio na mapungufu, ambao mapungufu yao wanamhitaji yeye ili aweze kuwakamilisha. Kwa maana ya kwamba, kwa lugha rahisi, mnyenyekevu ni mtu ambaye anajua bila wengine yeye si kitu, kwamba anategemea wengine ili mambo yake yakae sawa. Maana yake bila sisi wewe huwezi kuwa sawa. Ili uwe sawa unatuhitaji sisi. Amen. Sisi kwako ni watu wa muhimu sana. Bila sisi wewe usingekuwa hivyo. Mtu mmoja alisema hivi, yani ukisikiliza pointi yake unaweza kufikiri ni wa kiroho kweli, lakini kumbe hakuna mpagani kama huyo. Anasema mimi potelea pote nikosane na wanadamu wote duniani, nibaki na Mungu peke yake, yeye atosha. Unaionaje sentensi hii? Ukiangalia haraka haraka si unaweza kufikiri jamaa alikuwa wa kiroho sana eh? Kwamba potelea pote nikosane na wanadamu wote, ila abaki na Mungu peke yake. Sasa mimi nikamjibu kimwili tu, niliona kumjibu kiroho hatutaelewana. Nikamjibu kimwili tu, nikasema ukikosana na sisi wote duniani ukabaki na Mungu, nikamwambia bahati mbaya sana, Mungu hajanunua bodaboda duniani, hana daladala, hana duka la dawa, hajawahi kuuza maduka, hajawahi kukuwa na shule, hajawahi kujenga chochote, hajawahi kujenga barabara, hajawahi kufanya chochote. Sasa nikamwambia utaishije? Akasema wewe hujasoma Biblia. Biblia inasema vyote vijazavyo dunia ni mali ya nani? Ni mali ya Mungu. Nikasema sawa, lakini ni mali ya Mungu ambazo sisi ndio mawakili. Sisi ndio tunatunza hizo mali zake. Sasa ukikosana na sisi, usalama wako ukoje? Amen. Maana yangu ni kwamba Mungu ndio mmiliki wa kila kitu, lakini hivyo vitu ameviweka ndani yetu. Ili uvipate lazima sisi tuhusike wewe kuvipata. Kwa hiyo nikamwambia, alafu unasema ukosane na sisi wote, kasoro ubaki na Mungu peke yake. Huyo Mungu mwenyewe atabakije na wewe wakati umekosana na uumbaji wake wote? Umekosana na uumbaji wote, alafu Mungu abaki na wewe wapi na wapi? Nikamwambia rafiki, wewe hujawahi kuona falsafa ya duniani. Falsafa ya duniani iko hivi: ukitaka kuikamata familia ya mtu, usishughulike na baba na mama, we shughulika na watoto wao.
Ukikamata watoto wao, umekamata familia yao. Kwa sababu mimi hapa nilipo siwezi kumbeba rafiki yangu pale. Kwa jinsi alivyo, nikisema nimbebe najiletea matatizo. Lakini naweza kumbeba kiaina na akabebeka. Unajua nitakachofanya? Nakatafuta katoto kake kamwisho, kale kadogo. Ninapokanyenyua namna hii, wewe karushe katoto ka mtu, karushe juu hivi, alafu mwangalie mwenye mtoto, unakuta anaruka pamoja na unamrusha mtoto na yeye anasema amefurahi hapo. Hivi aliyefurahi hapo ni nani? Ni mtoto, ni baba? Maana yake unamrusha baba kupitia nani? Mtoto. Kwa sababu gani? Akili ya mzee na moyo wake wote uko ndani ya nani? Ya mtoto. Ukitaka kumpiga mzee, piga katoto kake. Unapokachapa kofi pa, alafu mwangalie mtoto mwenye mtoto, unakuta na yeye na aliyepigwa ni mtoto. Kwa nini mzazi anakunja sura? Kwa sababu mzazi anaishi ndani ya mtoto. Waulize wa mama, katoto kakiugua, mama uko salama? Wakati mwingine mama anatamani kama ingewezekana ahamishe homa. Yaani I download, kama homa ingekuwa unaweza ukaichukua kwenye mwili wa mtu, angeweza akaichukua akaisave kwenye mwili wake, katoto kawe salama. Ndio maana unakuta katoto kakiumwa, mama naumwa mara mbili. Katoto kana hema na mama naye anachanganyikiwa, anakapima mara mbili mbili. Jamani joto, jamani joto. Yaani anachukua kitambaa anakanda, anafanya hiki, yani unamwambia kula chakula, anasema we acha tu, hata hakiwezi kushuka. Anayeumwa ni mtoto. Kwa nini mama chakula hakishuki? Moyo wa mama uko ndani ya nani? Ya mtoto. Kwa hiyo kama Mungu muumbaji na yeye moyo wake uko ndani yetu. Sasa ukisema ukosane na sisi wote ubaki na Mungu, huyo Mungu naye huwezi kubaki naye, kwa sababu na yeye ili afurahi. Ndio maana anasema ukimchukia ndugu yako wewe ni muuaji. Na anasema wasemaje wampenda Mungu usiyemuona alafu wamchukia ndugu yako? Kwa maana ya kwamba ili umpende Mungu, upendo wako lazima uudhihirishe ndani yetu, sisi tukuone unavyotupenda, kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi. Amen. Ndio maana anasema anasema siku ile kuna watu wanasema, Bwana, ni lini tulipokupa maji? Anasema nilipokuwa na kiu mlinipa maji. Wanasema ni lini? Anasema ulipompa mmoja wao ulikuwa unanipa nani? Kwa lugha ile ile, kama kumpa kikombe cha maji mtu ni kumnywesha Yesu, maana yake pia kumchukia mtu ni kumchukia nani? Ndio tafasiri yake rahisi. Sasa huyu mtu anasema potelea pote, mimi nikosane na watu wote, abaki Mungu peke yake. Huyo Mungu na yeye huwezi kubaki naye. Amen. Kwa hiyo tunaposema kipimo cha kwanza ni unyenyekevu, maana yake tunamaanisha mnyenyekevu tumesema ni mtu ambaye anajitambua ya kwamba yeye ni binadamu mwenye mapungufu, anahitaji wanadamu wengine waweze kufanyaje? Kumkamilisha. Lakini pia na yeye anaishi na binadamu walio na mapungufu wanaomhitaji yeye ili aweze kuyakamilisha. Kwa hiyo kwa lugha nyingine tunategemeana. Amen. Kila mmoja anamtegemea mwenzake. Leo mimi hapa nahubiri, kuna watu ni mafundi, wameseti sauti zinasikika, wananifuatilia. Mimi hapa kikatika ndio mwisho wa safari. Sielewi wanabonyeza wapi, sielewi wanatuni kitu gani, lakini wako watu ambao paka nisikike wamefanya kazi. Lakini na wewe pia unahusika katika mafundisho haya. Uwepo wako unanifanya mimi nipate nguvu ya kusema. Bwana Yesu asifiwe. Mafundi mitambo wapo, wa kushangilia wapo, wa kuhubiri wapo, wa kuomba wapo. Ili semina ikamilike, lazima kila mmoja anamtegemea mwenzake. Mwangalie jirani yako, mwambie bila mimi na wewe si kitu. Hata kama nalinga, mwambie bila mimi wewe si kitu. Kwa sababu hebu nikuulize kaswali ka uchokozi. Hivi hizo nguo ulizovaa umemvalia nani?
Muulize jirani yako, kupendeza kote uliyekuwa unamsumbukia ni nani? Mwambie anayekutesa ni mimi. Yaani aliyekufanya uvae hivyo ni huyo jirani yako. Wakati unachukua nguo ulikuwa unasema hii sijui wataionaje. Sisi. Ulikuwa unasema hii imejikunja sana wataishangaa. Sisi. Umetunyoshea we. Tunakushukuru kwa heshima yako. Ukachukua na viatu ukasema hivi haviendani na sijui watavionaje. Sisi. Wakati navaa haka kanguo nikasema nikisimama mbele yao sijui katakaeje. Nyie ndio mnaonitesa. Ningekuwa nahubiria vipofu, ningekuja na kibukuta changu, ningekuja na kinguo changu chochote, ningekuja na kitauro changu nimevaa hapa na hubiri, nyie mnasikiliza. Sasa mi macho yenu ndio inayonisumbua hapa. Macho yenu ndio yanayosema hii nguo haijakaa sawa, ni leo nivae suti, leo nivae. Macho yako. Mwangalie jirani yako, mwambie tunamtesa mhubiri sisi. Kwa sababu bila wewe mimi nisingekuwa hivi. Bila huyo jirani yako singevaa hivyo. Kilichokufanya ukae kwenye kioo, ujipae na nini na unatuhangaikia sisi. Sijui haya mashavu watayaonaje, sijui nywele watazionaje, ukachana, ukapakana mafuta. Waliokusumbua ni sisi. Kwani ukiwa chumbani peke yako unavaaje? Maana wengine hapo wanasema hapana, ni usimati wangu. No! Kwa nini usiwe sumati chumbani? Kwa nini chumbani usipige suti? Kwa nini chumbani usivae vitenge? Ukitoka nje unatuwaza sisi. Ndio maana sisi tunaweza kubadilisha na nguo yako. Ukivaa tunasema hii hata haikupendezi. Kweli? Ha. Hakuta tangu siku hiyo unaenda kutafuta mdogo wako wa kumwachia, ndugu yako wa kumwachia. Unauliza kwa nini? Wameikataa. Sisi. Kwa hiyo sisi ni watu wa muhimu. Wewe angalia tu uchumi wako ulivyokuwa mgumu, lakini umejitahidi sana kuweka tiles sebuleni. Unayemwekea ni nani? Sisi. Mbona chumbani hujaweka? Kwa nini umeishia pale sebule ilipoisha? Umehangaika na sisi. Ndio maana umejitahidi ukatafuta na sofa ili tukae sisi, ukatafuta na vitambaa na mapambo ya ukutani sisi tuone vizuri tukiingia chumbani. Ndio maana wako watu nakuta mgonjwa yuko hoi, anasema naomba maombi, mnasema haya ngoja tuje tukuombea. Anasema hapana, nitajitahidi niwakute sebuleni. Wewe si umelala, tukukute hapo tukuombee. Sasa hapana, naomba mnikute niwakute sebuleni, ngoja watoto watanishika. Unachoogopa nini? Chumbani hakukaliki, chumbani madabwada, lakini sebuleni umetuwekea masofa, umetuwekea manini, kila kitu kiko pale. Unayemhangaikia ni sisi. Wewe hujaona mtu hata akitaka kupaka rangi anapaka barabarani, nyuma ya jengo matofali hata lipo hamna, lakini mahali wanakopita watu anawapakia rangi. Sisi ndio unaotuhangaikia. Kwa hiyo sisi ni watu wa muhimu. Amen. Bila sisi hujakamilika. Bila sisi hujawa sawa. Kwa hiyo mnyenyekevu ni mtu anayetambua uwepo wa wengine kwamba ni watu wa muhimu. Ndio maana wanyenyekevu wote hawataki kumpoteza hata mtu mmoja, kwa sababu wanajua hawa ni watu wa muhimu. Kwa hiyo kipimo cha kwanza ambacho unaweza kujipima nacho ni unyenyekevu. Ukishakuwa mnyenyekevu, najua unauliza sasa, mtumishi, nitajuaje kwamba mimi ni mnyenyekevu? Na nitajuaje mimi nina kiburi? Kwa sababu kinyume cha unyenyekevu nini? Ni kiburi. Kuna viburi vya aina ngapi? Tatu, ambavyo ni vibaya mno. Ukiwa na viburi hivyo ni shida mno kuishi na watu. Tulisema kiburi cha kwanza ni cha ulimbukeni. Tulisema ulimbukeni kama ulimbukeni sio tatizo wala sio dhambi, kwa sababu ulimbukeni unamfuata mtu yule ambaye amefanikiwa mafanikio ya ghafla, yani hakutarajia. Lazima utakuwa limbukeni tu, upende usipende, na umewahi kuwa limbukeni. Ndio maana niliuliza, ulijisikiaje kwa mara ya kwanza kwamba unaenda Dar? Sema tu kweli. Sema tu kweli, mara ya kwanza. Achana na waliozaliwa hapa Dar, wameshaichoka Dar yao. Sisi tuliotoka vijijini, mikoani, mara ya kwanza kabisa kwamba unaenda Dar, ulilalaje?
Muulize jirani yako, ulilala usingizi kweli? Yaani lile wiki zima unajiandaa kwenda Dar, maandalizi yako yalikuwaje? Ulibadilisha na kuoga, ukawa unajisugua sana, unaenda Dar. Yaani ulianza kuvaa nguo za Dar. Hata mtu haja kuuliza wiki ijayo naenda Dar, sijui Dar kukoje, wanasema da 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 da. Yaani kila uliokutana naye mazungumzo, umeongeza sentensi mbili da, umeongeza nane da. Ulikuwa limbukeni. Amen. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye hajawahi kuwa limbukeni hapa. Nani ambaye hajawahi kuwa limbukeni? Ni ambao mmepata nafasi kwenda Ulaya, ulijisikiaje kesho kutwa unasafiri au mwezi ujao una safari? We unamsimulia kila mtu. Wiki ijayo naenda Dar na Uingereza. Wiki ijayo tutakuwa Uholanzi. Wiki ijayo wanasema tutapita Dubai, nasikia ndege zinasumbua sana. Sijui nini, da, nikifika da naunga naenda Marekani. Sio, yani unamsimulia kila mtu kwa sababu ulimbukeni hauwezi kumwacha mtu salama. Amen. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima tu siku moja ulikuwa limbukeni. Wewe ambaye unamiliki gari, ulijisikiaje mara ya kwanza kununua gari? Ulitamani ulale humo. Wengine uliamua kupaki karibu na dirisha. Kwa hiyo usiku unaamuka una lipo, unafunua tena unalala lipo. Unaamka asubuhi unazunguka, unapiga mswaki, unalizunguka kana kwamba nalo linapiga mswaki. Yaani ni mara ya kwanza, lazima utakuwa limbukeni. Lakini sasa kuna kiburi kinachotokana na ulimbukeni. Yaani baada ya kupata mafanikio unaanza kujiona wewe ni wewe. Unaanza kuona wengine takataka. Unaanza mpaka wengine ambao mlikaa wote, mlisoma wote, mlinani wote, kisa tu umepanda kadaraja fulani, unaanza hata simu zao upokei, unaongea kwa malingo, sijui vitu gani, wengine hata uwasalimii, ndugu zako wengine huna habari nao, mambo yamesha kunyokea. Kiburi cha ulimbukeni ni kibaya. Amen. Muulize jirani yako, umewahi kuwa limbukeni? Anasemaje? Amewahi. Tena huyu anabisha tu. Alipopata mchumba kijiji kizima walijua. Anamsimulia kila mtu. Ulimbukeni. Lakini kiburi cha ulimbukeni ndio kibaya. Kwa hiyo kiburi cha ulimbukeni tutakifafanua mbele ya safari, sio kizuri, kimewatenga watu na watu. Lakini kuna kiburi cha pili ambacho nacho ni kibaya mno. Kiburi cha ukabila. Kuna baadhi ya makabila wanajiona wao ni more superior, yani wao wako zaidi ya makabila mengine, kiasi kwamba makabila mengine anayageuza matusi. Mtoto wake akifanya jambo, we usifanye kama, usivae kama, usitembee kama. Yani makabila mengine kwake ni matusi, yeye kabila lake ndio ramana. Ndio maana wakati mwingine anaweza kumkataa mhubiri, sio kwamba hajui kuhubiri, ila sio wa kabila lake. Anasema anayekuja kuhubiri ni nani? Kabila fulani. Hey, na wenyewe wanaweza. Yaani anafikiri injili inafuata makabila, lakini kumbe injili inakutana na mtu vile alivyo. Amen. Kiburi cha ukabila ni kibaya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usidharau kabila la watu bwana. Kanisa moja walimkataa mchungaji, sio kwamba hafai, kisa tu sio wa kabila lao. Kwa sababu sio wa kabila lao, wakasema mchungaji huyu hatumtaki, sina nini. Jamani, ni mchungaji mzuri. Wapi wewe? Mchungaji mzuri atoke. Yaani kabila fulani amelidharau. Ukifikia level hiyo, wewe tayari una kiburi cha ukabila, na ndani yako wewe sio original. Walio wa Mungu wanajua sosi ya kila mwanadamu, chanzo ni Mungu wetu. Yeye ndiyo muumbaji. Mtu yeyote awe wa kabila lolote aliumbwa na Baba yetu aliye juu. Kama una original ya Mungu ndani, huwezi kudharau mtu.
Lakini kuna watu wamekataa watu tu kisa kabila lao. Dada nakupenda. Hata mie mwenyewe umenipenda eh. Lakini samahani kaka, kabila gani? Anataja kabila. Hey, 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 nitakupeleka wapi? Nitakupeleka wapi? Katafute wa kwenu. Yaani mkaka watu kasoma, ana kazi, ana kila kitu, ana maisha mazuri, kisa tu sio wa kabila. Kuna jamaa mmoja aliondoka kazini akazia na mshahara, kisa hakujua analinda kwa nani. Ameomba kazi ya ulinzi ya nyumba, kwa majumbani, akapewa, utakuwa unakaa hapa kwenye geti, akawa analinda. Wenzake wakapita pale wakasema, ha, kumbe wewe ndo mlinzi wa huyu jamaa. Wakataja kabila lake. Akasema, kwani huyu ni wa? Akasema, umjui bosi wako? Akasema, ha, yani mimi nafanya namlinda. Anataja jina. Ha, siwezi kumlinda. Kwa hiyo akaondoka na rungu lake, akaacha na mshahara, kisa bosi anayemlinda sio kabila lake. Kuna watu yani wana ukabila uliopita maelezo. Ukabila ni mbaya. Ndio maana mojawapo ya vitu ambavyo tunamshukuru sana Baba wa Taifa ni kutufutia karoho ka ukabila, ingawa bado kapo ndani kwa ndani. Siku hizi watu wanahangaika na ukabila tu, umejaa kweli kweli. Kila mmoja anatamani achungwe na mchungaji wa kabila lake, aongozwe na wazee wa kabila lake, sijui nini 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 wa kabila lake. Uchaguzi unakaribia huko mbele, unashangaa kila makabila wamejipanga kuweka watu wao. Safari hii wa kwetu awepo mmoja, wa kwetu. Wa kwenu wapi? Kwetu ni mbinguni. Huyu aliye kanisani ni wa kwetu, kule mbinguni kwa Baba. Sasa mwisho watu wanachagua, wanapiga kura za uzee kikabila, wanachagua si nini kikabila. Ukishafikia level hiyo, wewe ndani yako original huna, wewe ni feki. Wana wa Mungu wanaotunza original wameondoa kiburi cha ukabila, wanamheshimu kila mtu. Amen. Niliwaambia hapo juzi kati, kilichomfanya Yona asiende kuhubiri Ninawi nini? Ukabila. Mungu anasema nenda kwa watu wa Ninawi, kawatabirie, kawaambie mambo mnayofanya sio sawa sawa sawa, mtubu na nini. Yona akasema, ha, watu wenyewe wale sio wa kabila letu. Kama unaenda kuwashushia moto, si washushie tu. Kwa na lile lile kabila la watu wa Ninawi waliwateka babu zake wakawatesa. Akasema sasa kama waliwateka na wazee wetu, alafu nasema tukawahubirie, wa nini? Wache. Akatoroka akaenda wapi? Tarshishi. Yuko njiani, Mungu akasema nilichopanga kufanya huwezi kukikataa, utaenda. Anasema siendi. Akasema utaenda. Akatoroka eti amtoroke Mungu. Yale yale akili za mende kufikiria anaweza kamtoroka Mungu, eti anapanda kamerikebu kamtoroke Mungu. Mungu akapuliza tu kaupepo, kamerikebu kakaanza kuyumba. Kanayumba namna hii. Yona alijua. Unajua mwenye dhambi anajua msababishaji hapa ni mimi. Mwenye dhambi anajua, amejificha kwenye kona. Wenzake wanasema sijui uzito umezidi, yani alileta uharibifu. Unajua ukiishi na mwenye dhambi lazima utapata uharibifu tu. Madhara ya dhambi yanawakumba na wasiokuwemo. Sasa watu wametoka kubeba mzigo, wamebeba mizigo ya biashara wapeleke kwao. Jamaa kwa kiburi chake analeta hasara. Unaona? Anasababisha watu wanachukua mizigo wanatupa, na yeye yupo hapo hapo anaangalia. Moyoni anasema aya, nimeleta hasara. Aya, inatupa mashehena, yanatupa kwenye bahari, yanatupa. Mwisho wakakuta bado Mungu anapuliza tu. Kale kanaenda kuyumba. Mwisho wakasema jamani, tupige kura. Nani ambaye amesababisha mabaya haya? Wakapiga kura. Sisi zamani tulikuwa na kura zetu ambazo tulikuwa tunapiga, unatema mate kwenye mkono alafu unapiga. Tunasema yatakaye mrukia ndo huyo huyo. Sasa mbaya wako kama ndo amepewa sasa kufanya kazi, anakulengeshea wewe. Anajua akitega hivi, akipiga hivi atarukia kwako. Kwa anasema mwe mnaangalia, mwe mnaangalia, mwe mnaangalia. Anapiga pa, Yanakurukia wewe. Anasema umeona yameenda huku. Sasa sijui wao walitumia kura gani. Wakapiga, ikaonekana kama inamwangukia Yona. Wakasema ndugu, umetoka wapi? Akasema samahani, hata bila maelezo yote, mwenye matatizo hapa ni mimi. Umefanyaje? Oh, hapa nilipo nakimbia uso wa Mungu. Unafanyaje? Nakimbia uso wa Mungu. Umefanya nini? Wewe nitupe tu baharini. Nitupe tu. Wakasema sisi hatutaki damu yako iwe juu yetu. Tuambie basi turudi tukakutua. Akasema hapa hakuna cha kurudi. Mkirudi bado mtakufa. Hasa mchague moja, mufe na mimi au. Akasema hiyo ya kufa na wewe haiwezekani. Shika huyo mtu mguu mikono, katumbukia kwenye maji chupwe. Ila natumbukia tu. Mungu ameandaa taxi, samaki, dereva samaki mwenyewe anamchukua tu paa, anampeleka kule alikokataa. Kituo cha kwanza kumshusha Ninawi. Ameshuka pale, Mungu anasema umeamkaje? Sasa mambo haya ndio nini? Nenda. Sasa nimeshafika, sawa, nitakwenda. Ila sitahubiri kama ulivyosema mimi nitaongezea ya kwangu. Akafika Ninawi, hahubiri injili ya upendo, anahubiri injili ya unafiki. Anasema Ninawi, baada ya siku 40 mtaangamizwa. Sasa anahubiri, anatoa taarifa. Baada ya hiyo taarifa, watu wa Ninawi wakasema no, Mungu wa Yona huwa hajawahi kukosea. Akisema ni kweli tutaangamia. Dawa ni kutubu. Mfalme akasema wote tunachukua mzigo, tunafunga na kuomba. Na yule bwana alifungisha watu kwa lazima, sio watu tu, mpaka wanyama wote na wanyama wafunge, hamuna kura. Pishana na paka nyau, tumefunga, hamuna kura hapa. Mbwa anajaribu, hamuna kura hapa. Ng'ombe wanapiga kelele zizini, mtapiga mtachoka, tumefunga. Mungu wa Yona huwa hatani. Amesema baada ya siku 40 tutaangamia, lazima tutubu. Biblia inasema walipotubu kwa unyenyekevu, walipovaa unyenyekevu, siku zote Mungu huwapa neema wanyenyekevu. Waliponyenyekea, msamaha wa Bwana ukashuka juu yao, akaisamehe Ninawi yote, akatakasa Ninawi yote. Yona hana habari, yuko juu ya mlima anasubiria siku 40. Maana hakuwahubiria watubu, aliwatangazia. Kumbe wenzake wamepokea tangazo, wamelitendea kazi, wamemalizana na Mungu. Yeye anahesabu 30 na 1 na 2 na 7 na 8 na 9. Anasema kesho kiwingu sasa, moto unawaka hapo. Kwa kweli anashangaa 40 ndio kwanza watu wanapiga mswaki. Anasema si 40 hii. Akona ndio kwanza watu wanakula miguu ya kuku, wanaenda shambani. Akasema nafikiri saa 6. Saa 6 inaenda jioni, jioni inaisha, kuna kucha tena 41. Yona akalala akasema, Mungu sasa kwa aibu, maana niliwaambia 40 wataangamia, nikiona hawajaangamia na wakaniona watanizomea, niue nife. Alifikiri kifo cha mchezo. Mimi nimelala sasa, wewe unafikiri kifo ni usingizi? Nife. Mungu akasema hufi. Akasema watu wamenyenyekea hawa, wamenyenyekea, kwa nini nisiwasamehe? Ukitubu Mungu ni mwaminifu, anakusamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mwaminifu, haijalishi umefanya dhambi ya namna gani, ukitubu mbele za Mungu, yeye ni mwenye msamaha. Kwa hiyo kiburi cha ukabila kikamfanya Yona asiende Ninawi kuhubiri. Kiburi cha ukabila ni kibaya, kimeharibu vikundi vingi, kimeharibu kwaya nyingi, kimeharibu fellowship nyingi. Kiburi kimeharibu cha ukabila makanisa mengi. Wanachagua uchaguzi kwa ukabila, wanafanya kazi kwa ukabila, wanawekana mipaka na mipaka. Unakuta kanisa moja lina vikundi 7, lakini kila kikundi na kabila lao. Haya mambo yakiendelea, kanisa haliwezi kufika mbali. Lazima tumuombe Mungu arudishe original, aondoe kiburi cha ukabila na ukikemee katika maisha yako, kwa sababu hakifai. Amen. Na kuking'oa kiburi cha ukabila kinahitaji nguvu ya ziada, kwa sababu kinakuwa kiko ndani, kinajaza madharau, Kinajaza kuamini kabila lako peke yake. Wengine wote unaona takataka. Wengine wote unaona hawafai. Ukabila ni mbaya. Amen. Lakini kuna kiburi cha tatu ambacho nacho ni kibaya. Kiburi cha maeneo. Kiburi cha maeneo. Yaani wako watu kwa kukaa kwenye maeneo fulani wanajiona wao ni bora kuliko wa maeneo mengine. Wanaweza kuwa wa kabila moja, ila mmoja yuko eneo fulani anajiona yeye ni bora kuliko wa maeneo mengine. Yaani wewe, ndio maana angalia hata watu wanavyojitambulisha. Yaani kuna maeneo watu wanajiona ni wafahari. Kuna maeneo wanajiona wao ni bora kuliko wengine. Nilisema siku moja tulienda kuhubiri Kigoma. Tumefika kule, kila watu wengine walitoka Dar, wengine Mbeya, Kigoma, Mwanza, wapi. Sasa tunajitambulisha. Jamani tufahamiane. Sisi wengine naitwa Daniel Mgogo natoka Mbeya, wengine sina fulani toka Kigoma. Ilipofika zamu ya watu wa Dar, tulisoma namba. Tulionekana wengine wote takataka. Wale wa Dar walibadilisha na rafuzi, wakawa wanaongelea kwenye pua. Tunatoka Dar, tumekuja kuhubiri injili huku. Yaani paka wenyeji wetu wakaanza kutetemeka jinsi ya kuwatunza watu wa Dar. Ilibidi sisi watutafutie nyumba kwa watu kutoka Dar, wakatafutiwa hoteli. Wanauliza maji ya moto yapo? Yapo. TV? Watu wa kutoka Dar. Tunajipanga jinsi ya kwenda kiwanjani. Nani ataanza kuhubiri? Watu kutoka Dar wakasema mambo ya jukwaa mtuachie sisi, tutahubiri sisi. Nyie mtasaidia maombi labda na maombezi na kubeba watu kama wataanguka. Hiyo ya jukwaa mtuachie watu wa Dar. Unajua mtu ambaye hajawahi kufika Dar anaweza kafikiri Dar ni jiji moja safi tulivu, wanaishi wastaarabu. Lakini kumbe hakuna jiji lenye fujo. Hakuna jiji ambalo anayeaminika Dar ni maiti tu ukikaa naye karibu. Ukikaa karibu na jeneza ndio uko salama. Na lenyewe inabidi ugonge mara mbili, hajalala nani hapa maiti kweli. Kwa sababu Dar kila mtu anaonekana mwizi. Mkisafiri kwenye mwendo kasi daladala, kila mmoja anahisi kama nimekaa karibu na mwizi hapa. Ukimgusa kidogo ameshituka. Utasikia jamani, wote mikono juu, wote mikono juu. Kila mmoja hamwami. Kumbe unayemuogopa ni mwana maombi, ametoka kwenye ibada anarudi nyumbani. Unayemuogopa ni mzee wa kanisa, anawahi kanisa. Unayemuogopa ni mchungaji, anawahi ibada. Lakini hakuna anayeaminiwa. Yaani mtu anasema unanifanyia fujo mimi, unijui. Unamwangalia unasema sikujui. Sasa okay. Yaani yule waziri yule nani humjui? Yule ndio kaka yangu mimi. Yule ndio kaka yangu mimi. Sasa kaka yako akakutuma ufanye viburi huku. Kakutuma usifuate sheria. Kakutuma unyanyase watu. Yaani mtu analiingia, mtu aliye juu. Kwa sababu tu anatoka kijiji kimoja, ana namba yake, walisoma wote, sio walifanya nini. Yaani anafanya fujo, anawatambia watu, anaishi kwa kiburi, kisa tu yuko mtu yuko. Sasa mimi ni mdogo wake na mbunge fulani. Kwa hiyo jiangalie, jichunge. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sio somo langu kufundisha viburi, lakini nilichotaka kusema kwamba silaha mojawapo ya kuishinda dhambi ni nguvu ya unyenyekevu. Unyenyekevu ambao ni kinyume cha kiburi. Kwa sababu watu wengi najua hupendi kuwa na kiburi. Hata watu wakisema una kiburi unasema mnanionea. Shida hujui sifa za mnyenyekevu zikoje. Ukizijua sifa za mnyenyekevu utagundua wewe kiburi kimo. Na utabidi uanze kutafuta unyenyekevu mbele za Mungu. Kwa sababu ukiendekeza kiburi kinakutenga na Mungu. Biblia inasema Ajikwezae anafanyaje? Ajishushaye anainuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Hasukiweka kiburi. Nimekwambia hiki ndio kilichomtesa shetani. Shetani alikuwa na kiburi cha ulimbukeni. Mungu amempa kila kitu. Alipomwongezea upako, ilifika mahali akipita katikati ya malaika wanafikiri wamemuona Mungu. Akipita katikati ya malaika wanafikiri wameona Mungu mwenyewe, kumbe ni yeye. Kile kiburi kikapanda, akaanza kushawishi watu. Anawaambia, oh, mimi mnaonaje? Mnaonaje? Anashawishi malaika. Mnaonaje mimi nina mimi nikalie kiti kidogo na mimi mniabudu na mimi nene. Kweli akafaulu kushawishi. Unajua wako watu ambao hawana misimamo, wanasubiri mtu awashawishi. Wako malaika wakaungana naye, vurugu zikaanza. Wakati anapanga mkakati hakujua kama Mungu anamuona. Na kwanza hata Mungu hakushughulika naye, akamtuma malaika Mikaeli kashughulika naye. Pambana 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 pambana. Mungu akaongeza nguvu, jamaa akateremshwa, katupwa. Kisa kiburi. Ukitaka Mungu akushushe tu, weka kiburi. Weka kiburi. Mungu atakuteremsha. Ndio maana kuna watu wengine ambao vipawa vyao vilikuwa vikubwa mno. Mungu alitaka kuwainua viwango vya juu. Mungu amekulift kidogo tu, unaanza kiburi. Unabadilisha na kuongea. Unabadilisha na kusalimia. Unabadilisha na kutembea. Hivi sasa Mungu akikupa zaidi, si ndio utapotea? Si ndio Mungu hatakuona tena? Kama vitu vichache alivyokupa vinakujengea kiburi, unafikiri Mungu ataendelea kukubariki kweli? Mungu alitaka inue huduma yako na karama yako iwe kubwa mno, lakini kidogo tu kiburi kimeanza kupanda. Unabadilisha na sauti. Wengine walikuwa wanaongea vizuri, sasa unakoroma nini? Unakoroma kitu gani? Hivi nafikiri ukihubiri kwa sauti yako watu hawezi kukuelewa? Mpaka uweke Hubiri kwa sauti yako, Mungu ataipa mafuta. Maana wako watu wanaotamani kusikia injili kwa sauti yako. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie siri. Moja ya kitu ambacho kinawabariki watu kwenye mahubiri ya Mgogo, sio mahubiri tu, rafuzi yake ya Kinyakyusa. Rafuzi yake ya Kinyakyusa watu inawakosha. Yaani wakisikia Kiswahili chenye mwendo wa Kinyakyusa wanajisikia raha. Sasa nianze kuiga cha Kichaga, sitapoteza wateja. Nianze kuiga cha Kimasai, nianze kuisa yellow, unatakiwa mpe Yesu eti, sitapoteza. Sitakiwi kuwa Mchaga, natakiwa niwe Mnyakyusa. Haleluya. Nianze kuhubiri hapa kwa Kiha, sitapotea. Hii lazima uokoke jamaa, lazima uje kwa Yesu, nitapotea. Lazima nihubiri kwa lugha ya kwangu, kwa lafuzi ya kwangu. Ndio maana Mungu ameita Wamasai tu enjoy kwa lafuzi yao na injili yao. Ameita Wasukuma wakandamize mwanawane, na sisi tutaenjoy kwa lafuzi yao. Ameita Waha, ameita Wagogo, ameita Wandengereko, ameita Wapare, ameita Wachaga, kila mmoja kwa lafuzi yake, wengine wa enjoy. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mwingine Mchaga anataka kuhubiri kama Wanyakyusa. Utaweza? Utakuwa unachoka. Wewe Mnyakyusa unapotaka kuhubiri kama Wachaga utaviweza? Wanyakyusa na Wachaga tuko tofauti kwenye herufi moja, R na L. Mnyakyusa ukimwambia sema ra, aya, umeshamsumbua sana. Sisi ziko herufi ambazo kuzitamka ni tabu. Ukisema sema V, sisi tunasema V. Viatu. Viatu, viatu. Ni aina yetu. Amen. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anataka kutumia wewe kama wewe. Hakuna haja ya kubadilisha lafuzi yako, hakuna haja ya kuhama kii yako. Hubiri kwa kii yako. Sasa mtu anataka naye awe kama Mwakasege. Ngoja niseme glory to God. Vya wapi hivyo wewe?
Kiingereza chenyewe hujui, umekariri yako tu. Glory to God. Haya atakuja mzungu sasa unaanza. Uliiga vya nini vya watu? Wewe hubiri kwa lafuzi yako, mwache Mwakasege na lafuzi yake. Na lafuzi yake ya Kinyakyusa mwache. Kwa sababu sisi Wanyakyusa huwezi kusema haleluya. Sisi wasema haleluya. Ndio kinafuzi ya Kinyakyusa. Wewe msikiliza mtumishi wa Mungu, utamsikia haleluya. Haleluya. Ni Mnyakyusa yule. Lazima tamke Kinyakyusa. Na kwa Kinyakyusa kile mapepo yanaheshimu, magonjwa yanaondoka, nguvu za giza zinaachia.